Kwamba makamu mwenyekiti wetu alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli. Kwani nani ambaye hajasema hivyo? Kila mwenye akili timamu amesema uchaguzi umevurugwa. Lakini makamu mwenyekiti hajawahi kusema tujitoe kwenye uchaguzi, kwa sababu anajua tumekubaliana nini kwenye vikao. Ndio sababu makamu mwenyekiti kesho anazindua kampeni Ikungi na kesho kutwa yuko Tarime anazindua kampeni. Sasa hii taarifa kwamba alitoa kauli uchaguzi umevurugwa, hii wamesema wa maaskofu, wamesema mashehe, wamesema wanazuoni, wamesema wanasiasa, wamesema waandishi wa habari, hata wewe mwenyewe unasema hivyo. Sasa kama makamu mwenyekiti hakumaanisha tujitoe, alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli umevurugwa. Kwani nani mmoja amesema uchaguzi haujavurugwa? Na makamu mwenyewe anazindua huko na wengine tutatawanyika maeneo mengine kuzindua uchaguzi. Swala la kujipanga upya alilolisema makamu ni sahihi. Uchaguzi mmoja unazaa uchaguzi mwingine, process moja ikiisha hukati tamaa, unajipanga upya. That's what it means. Sasa shida iko wapi? Haya, umesema makamu amesema watu wana mawenge, kuna mnyukano Lema Visati, Mheshimiwa Kigaila. Sikiliza nikwambie ndugu yangu na waandishi wa habari na Watanzania wote mnisikilize. Ukishakuwa na chama cha siasa kisichokuwa na minyukano, hicho chama ni mfu. Kuna wakati viongozi wetu wanapotea, wanakwenda kidogo mbali, lakini hiyo siasa ndio ilivyo. Mkiwa kwenye siasa mnakubaliana 100% siku zote, hiyo safari ya mtoboi. Kuna wakati tunateleza, ambao anaweza kateleza kauli, makamu akateleza kauli, naibu akateleza kauli, katibu mkuu akateleza nauli, lakini kwamba eti tuna mnyukano ambao utaua chama hiki. Sikiliza niwaambie. Nimewaambia hiki chama china miaka 30. Kimefika hapa kwa maumivu makubwa yetu wote. Na sisi wote tumeshaapa tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria eti kuna mgogoro Chadema ambao utakigawa chama tuko pamoja, watu watanyukana tu. Kuna mambo mengine tunayarekebisha ndani ya vikao vyetu. Kuna wakati mwingine watu unajua watu kwenye mazingira ya kisiasa, politics is dynamic. Kwenye mazingira ya kisiasa watu wanaanza kufika mahali hasira zinapanda, watu wake wameunguliwa mahali, anakasirika, unakuta mtu ametoa kauli ambayo inamkwaza mwingine. Hayo yanatokea. Lakini kuna vyama ambavyo usikii hata siku moja vina ugomvi. Kaviulize vimeweka wagombea wangapi wa serikali za mitaa, ndio hapo utakapoamua chama. Hiki chama sio cha Mbowe, wala hiki chama sio cha Lissu, wala hiki chama sio cha Mnyika. Hiki chama ni cha Watanzania wengi ambao kuna wanachadema na wengine wala sio wanachama wa Chadema, lakini wana maslahi na chama hiki kwa sababu chama hiki kina maslahi ya taifa. Sisi ni wajenzi na walinzi wa chama hiki na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Peoples. Kwa hatuna ugomvi, haya ni mambo ya kawaida tu. Nilizungumza hapa mapema swali lake lingine kwamba kwa nini tuna uchaguzi wa ndani ya chama wakati huo huo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni waandishi wa habari, na saa nyingine mtusaidie ku appreciate. Chadema ni chama kikubwa, wala hakina serikali, lakini ni chama kikubwa. Hakiwezi kwamba sasa Chadema tunaingia kwenye serikali za mitaa, shughuli nyingine zote za Chadema zisimame zisubiri tumalize serikali za mitaa. Chama kina watendaji wengi. Nimesema kwa muda wa miezi 22 tangu tumeruhusiwa kurudi tena kwenye uwanja wa siasa, tulikuwa tuna kazi kubwa ya kusajili upya wanachama wa Chadema, kuchagua viongozi wa Chadema kuanzia vitongoji, mitaa, vijiji. Kazi ambayo tumeianza mwaka jana. Leo ni miezi 22 imefika, tumemaliza chaguzi za mikoa yote nchi nzima, wilaya zote, majimbo yote, kata almost zote, vijiji almost vyote. Ndio sababu tunaweza kuwa na malengo ya kusimamisha wagombea 90%. Sasa hatuwezi uchaguzi wa serikali za mitaa umekuja au uandikishaji wa daftari la kudumu BVR limekuja, tuamue kuacha mambo mengine yote ya chama tudili na kitu kimoja.
Wakati tunachaguana na wakati huo huo zoezi la kuwapata wagombea lilikuwa linaendelea. Kwa hiyo nimuondoe ndugu yangu Msuya hofu yoyote. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu chama sasa hivi kina mashinari kubwa. Kamati kuu hata isiposema neno, kanda zina vikao, zinasema. Kuna wenye viti wa kanda, kuna kamati za utendaji wa kanda, kuna vikao vya mabaraza ya chama kwenye kila kanda nchi hii. Baraza la vijana, baraza la wanawake, baraza la wazee. Chama kina ngazi mbalimbali za chama. Kwa hiyo tunagatua madaraka, na sera ya Chadema ni decentralization. Ndio sababu tukaunda kanda zipunguze matamko na kauli za makao makuu. Tunategemea kanda ziweze kutamka, na mmesikia viongozi wetu wa kanda mara kwa mara wakitoa matamko. Pwani, nimemsikia timu ya Pwani imechaguliwa majuzi, lakini inafanya kazi kubwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Serengeti tunasikia wanafanya kazi kubwa kule. Kanda ya Victoria Wenje na timu yake kule wanafanya kazi kubwa. Ukienda Nyasa kwa Sugu naye anafanya kazi. Kanda ya Kaskazini inafanya kazi, japo haijamaliza uchaguzi bado, uchaguzi wa ngazi ya kanda na ngazi ya kati, na kanda ya kati bado ina uchaguzi wa ngazi ya kanda, lakini mikoa yote tumemaliza. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupigana na BVR, tukapambana na daftari, tukapambana na shughuli za chama na program nyingine za mabaraza ya chama kwa wakati mmoja, kwa sababu chama hiki kina watu kwa mamilioni. Naomba nitoke hapo. Ali Thabiti, asante kwa pongezi kwamba hatujajitoa. Na sio kujitoa, sio kauli ya Mbowe. Kuna bwana mmoja amesema hapa, mbona unalazimisha? Mimi sijalazimisha. Wenye chama chao ndo wamesema, mimi natekeleza tu. Mimi ni mouthpiece tu. Unasema dakika 45 za kwanza ndizo hizo, tumeshapewa kadi ya njano. Dakika 45 za mwakani. Sasa mambo ya mwakani tuyaachie mwakani. Hebu leo tudili, tutadiscuss namna ya kuvuka mto tukifika mtoni. Sasa hivi tuko katikati ya safari.